Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Shalom mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumai umri wa afya na muda kama uko kando kando ya redio yako kwa ajili ya kuendelea kusikiliza matangazo yetu na kukaribishwa kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu siku ya leo ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu toka eneo mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa. Naitwa Safari Almasi, mchambuzi wako wa leo, tasaidiwa mitamboni na Isaac Muluchi Ashibe, na kualika uweze kulitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Nasema karibu msikilizaji. Kabla ya kuingia kwenye undani wa uchambuzi wetu wa habari kwa kina, utakuwa unapata fursa ya kuweza kufuata habari muhimu ambako za leo zaletwa kwenu na Bibi Constantine Aldama. Karibu.
Asante sana Safari ya Alimasi kwa kunipa fursa kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu. Nikianzia huko mjini Uvira ni kwamba unatarajia kuwasili mjini Uvira katika wiki hii. Tunayo ujumbe wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi wa visa vya mauaji, uhalifu na unyanyasaji vilivyofanyika kusini mwa jimbo hili, hasa wakati huu wa mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC. Na huko Kashologoshi, mapambano makali yameshuhudiwa katika eneo la Kashologoshi, sekta ya Mutambala, tarafani Fizi, kati ya wazalendo kundi la CPLC FABB lake Kamanda Ngoma Nzito dhidi ya M23 akishirikiana na Red Tabara Jumatatu hii ya tariki 4 Agosti mwaka huu. Na kwenye habari ya kitaifa, baada ya matokeo ya mitihani ya kitaifa kwa wanafunzi wa kidato cha 4 kuwekwa rasmi kuanzia Jumapili hii ya tarehe 3 Agosti mwaka huu, maoni tofauti yameanza kutolewa kote nchini kutokana na kuwahi kwa matokeo hayo. Ni hayo tu kama habari muhimu, mwenzangu Safari Alimasi.
Ni kushukuru Bibi Constantine Aldama. Hivi sasa tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paka katika mji wa Baraka. Meya ya mji wa Baraka imetoa kirangazo cha kuomba wamiliki wa magari kuondoa gari zao ndani ya barabara ya taifa namba 5 na barabara za mitaa, na ambako hatua kali zitachukuliwa kwa watakaopuzia. Kwenye mazungumzo na CBM Merite Tabisha Mungelwa, meya kwa muda wa mji wa Baraka amesema kuwa kwa sasa gari zinaonekana kiolela ndani ya barabara mjini humu na zikisababisha madhara mengi. Bi Emerite Tabisha Mungelwa anaeleza afuatayo.
Kuna gari ambazo watu wanatumikisha kwa kusomba majiwe. Pia kuna magari ambao watu wamenunua gari zao binafsi. Kuna gari mbalimbali. Kwa hizo gari zote ambazo kubwa kubwa nimesema hizo aina tatu, imekuwa kama vile hatukuweza kuikamatia shurti vizuri. Hizo gari zote zinabaki mu barabara kubwa ya serikali ambayo tunaita RN5, na kidogo tunaziona ziko muaveni. Sasa kwa wakati huu ambao tunaangalia kwa hali ya usalama kuiboresha, tumeona kwamba hizo gari kubaki hapo inatia usalama kuwa mbovu, inafanya wa kutembea mapikipiki. Mfano hapo kwa JMC pikipiki haitembei vizuri hapo, unaona kunakuwa kama vile gizagiza, barabara inakuwa inafungana sana, hata ikiwa kuna hali ya usalama ambayo iko nafuatilia mtu fulani hapo, anaweza akawapotee. Pia watu wabaya wanaweza wakajiingiza pale wakakae na wanayumbisha usalama wa jiji letu. Kwa hiyo tumekamata azimio hii, zile gari zote ambazo zinaharibika haribika ziko mumaaveni, hizo gari zote ambazo za kusomba vitu zinajaa mumaaveni, kila mwenye gari anailalisha kwenye anataka.
Mwishowe Bi Emerite Tabisha, meya kwa muda wa mji wa Baraka, ameongeza kuwa ni siku chache ndizo zimetolewa kwa wamiliki wa magari kutekeleza azimio hiyo.
Tumefanya kikartasi cha kuunda parking. Kwa hiyo hiyo parking ina nafasi kubwa sana ambayo tuliipatia.
Leo nakuja kwa raia kuwaambia hivi, tangu leo siku ya pili, siku ya tatu, siku ya ine na siku ya tano ya saa longo. Saa longo ya kila mwenyeko na gari ambayo iko fasi zote hizo hapa mu Baraka Centre, akamate gari yake aishushe, afikishe mule mu parking ambayo meri ilitia. Parking iko mule pembeni ya soko ya Jetem. Gari zote hizo hatutaki kuona gari kubarabara kubwa wala muaveni. Aveni ibakie wazi na barabara ibakie wazi. Sasa kisha siku ya tano gari ambayo tutaona iko barabarani, ni kusema ni gari ambayo inachokoza usalama wa sisi wote na inachokoza pia sheria ambayo tunawapatia. Hiyo tu ndo nimependa kuongea. Ninawasihi na kuwaomba kwa uzalendo wenu nyinyi wote ambao mna magari makubwa makubwa, kamateni gari zenu muda wa hizi siku tatu ine, mzitie huko. Ifikapo siku ya posho, serikali itatumika kazi yake. Kuna shurti ambazo ziko kuma taksi za serikali, kuna shurti za kisekirite usalama, ambaye atakaye kataa basi hizo shurti zitaenda zitamkuta hapo. Tumesema gari zote na zenye kufa zibakie zote mu parking. Mwenye gari ajitahidi na yenye mekufa afikishe mu parking, na yenye haikukufa.
Daima katika mji wa Baraka, kubadilishana wateja kati ya waendesha pikipiki majonction si kosa katika kazi zetu za uchukuzi, endapo mwendesha pikipiki anafanya hivyo kwa kukubaliana na mteja. Ndivyo amesema hayo Bwana Mkunjeli Charles, coordinator wa shirika mojawapo la uchukuzi wa watu pamoja na mizigo ASEPRO mjini Baraka. Mengi zaidi naye Victorine Masuku, mwanafunzi wa shule la sekondari la La Charite ambaye anafanyia mafunzo kwenye Radio Kivu.
Hali ya waendesha pikipiki kuuzisha abiria njiani imekuwa kero sana kwa wasafiri, hasa pale ambapo wanapatana kumfikisha nafasi husika. Mkunji Elisha Lesemple ni coordinator wa ASEPRO, amesema kuwa hatua hiyo inaruhusika endapo mwendesha pikipiki atapatwa na tatizo fulani la kiufundi au kiafya na kwa kukubaliana na abiria wake kama anavyoeleza.
Hiyo hatua tunaita katika lugha yetu ya kikazi tunaita jonction. Hiyo jonction katika kazi yetu inaruhusiwa maana inakuwaka na sababu ambazo zinatumaga wale watu wafanye vile. Hawafanyage vile tu kwa kuhazarde, na kama anaweza kuwa alifanya kwa kuhazarde, hiyo sasa ndio tunaweza tukaite kosa, lakini jonction inafanyika kwa sababu fulani. Sisi kama vile viongozi tunajua kwamba wakati transporter anaenda mubarabara anatakiwa afikishe mtu pale ambapo walisikilizana amfikishe, lakini endapo kunafika sababu ambazo hazitoruhusu ule shoferi amufikishe, ndo inafikaga wakati wanafanya ile tunaitaka jonction. Ina maana ni hatua ya kubadilishana mteja kwa kupatia mtu mwingine. Tuseme kwa mfano, mtu anaweza akakamata safari kutoka hapa kwenda Misisi, akifika Fizi anaona kwamba chombo kinaingia katika hali ya madhaifu, kuna chuma ambacho akiruhusu kabisa kufanya tena safari ya mbali, anatakiwa afike pale ku parking, atafute pikipiki ingine ambayo inaenda Misisi na hapana ule mteja kwa ule ambaye atamfikisha kwa usalama. Lakini kwa yote anatakiwa kuifanya kwa kukubaliana na ule mteja. Maana kama unasema kwamba kuna malalamiko ya wateja, naelewa kwamba malalamiko yanakuja pale ambapo waendesha pikipiki wanajiamulia kufanya hivyo bila kukubaliana na mteja. Lakini naomba tu kwamba wateja waelewe kwamba ni jambo la kawaida katika kazi zetu. Ila tu wawe wanasikilizana vizuri na mwendesha pikipiki ule ambaye alimubeba, ule motara ambaye alimubeba, wanasikilizana, wanaeleweshana. Ina maana kwa upande wa motare wawe na kazi ya kuelewesha wateja, mteja aelewe kwa nini alimbadilisha.
Mwishowe ameomba kwa wasafiri kujulisha ofisi mbalimbali za shirika la uchukuzi endapo mwendesha pikipiki atafanya hivyo bila makubaliano wala kupatwa na tatizo yoyote ile. Mkunji Elisha Lesemple amerejea mara tena.
Tujue kama ni kawaida, lakini lazima ifanyike kwa makubaliano. Ina maana wale waendesha pikipiki lazima wajitahidi waeleweshe wateja wao, na wateja lazima wajitahidi waelewe waendesha pikipiki nao. Tofauti na chombo kuharibika, Madhaifu ya mwili nayo inaweza ikachangia. Mtu anaweza akatoka hapa anasikia kama vile mwili uko vizuri, lakini kufika njiani anaona kama vile mwili haukazi, mwili hauko tena vizuri, analazimika afike sehemu nyingine ambapo kunaweza kuonekana pikipiki zingine ili abadilishe ule mteja ili yeye aje arudi labda apate matibabu. Tuseme kwa hilo, kama hakuna maelewano aweze makubaliano mazuri pale ambacho inatuma ule mwendesha pikipiki aweze kubadilisha, tuna ofisi zetu ambazo zinakuwa kila mahala ambapo kuna parking, lazima ofisi zetu ziwe pale. Wewe mteja uende kwenye ofisi, uende ujiplendre pale kwenye ofisi kama nilikuja na huyu mtu ni hivi ni hivi ni hivi. Wale wenye kuwa pale kwa ofisi kama vile viongozi wanajua namna gani wataweza kuwapatanisha, wataweza kupata solution kwa ile problem, parce que wao wanajua sheria zetu zinasema nini, wakati gani mwendesha pikipiki anaweza kubadilisha mteja kumpana kwa pikipiki nyingine, na kama watakuja kuona kwamba ule mwendesha pikipiki hana haki ya kubadilisha kwa ule muda, watamlazimisha afikishe ule mteja. Kwa hiyo nafikiri shauri ya mwisho ni kusema kwamba wakati wanaona hawaelewani, nenda haraka kwenye ofisi yetu yenye kuwa pale ambapo mnasimamia, maana kila kwenye kuko parking ofisi zetu ziko pale.
Hiyo ilikuwa ni ripoti yake Victorine, mwanafunzi wa La Charite ambaye anafanyia mafunzo hapa kwenye studio za Radio Kivu. Na tujielekeze huko Kashologoshi ambako mapambano makali yameshuhudiwa katika eneo la Kashologoshi, sekta ya Mutambala, tarafani Fizi, kati ya wazalendo kundi la CPLC FABB lake Kamanda Ngoma Nzito dhidi ya M23 wakishirikiana na Red Tabara Jumatatu ya tariki 4 Agosti 2025. Kwake msemaji wa kundi hilo Bwana Stratege na Mubamba amesema kuwa waasi hao walitaka kuchukua mazao ya raia wasio na hatia, ndipo kundi lake Kamanda Ngoma Nzito liliingilia kati na kufaulu kuwafukuzia mbali.
Des violents affrontements sont signalés lundi 4 août 2025 au village de Kashkologosi, non loin de Timbiangoma, en groupement Basimukuma Sud, secteur de Mutambala, territoire de Fizi au sud Kivu, à l'est de la RDC.
Mapambano makali yameripotiwa siku ya kwanza ya tariki 4 Agosti mwaka 2025 kwenye kijiji cha Kashangoloshi, si mbali zaidi na maeneo ya Timbia Ngoma ndani ya sekta ya Mutambala tarafani Fizi, tukiwa upande wa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Il s'agit des affrontements qui ont opposé les résistants patriotes du CPLC Bar FABB, dirigé par le lieutenant-général Delphin Kalembe Ngomanzito, contre les agresseurs de l'armée rwandaise déguisés à M23, appuyés par les rebelles burundais des Red Tabara.
Ilikuwa ni mapambano kati ya kundi la CPLC FABB ya kikamanda Delphin Kalembe Ngoma Nzito dhidi ya waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na waasi wa Burundi Red Tabara. Kisa ya mapambano hayo ni kutokana na waasi hao ambao walitaka kuja kupora mazao ya shambani ya wananchi, kisha wazalendo wakaingilia kati na ndipo waasi wamekimbia.
Ces affrontements ont surgi lorsque les Wazalendo ont constaté que les rebelles avaient l'intention de venir piller les produits agricoles dans les champs.
Nilipenda kukumbusha kuwa malengo mojawapo ya jeshi la FABB ni kutetea mipaka ya nchi na kulinda raia pamoja na mali zake.
Les FABB sont sur toutes les lignes de front avec comme objectif défendre la sécurité de la population ainsi que leurs biens.
Ndiyo maana FABB iko sehemu zote za mapambano.
Na hivi sasa tujielekeze katika mji jirani wa Uvira ambako unatarajiwa kuwasili mjini Uvira wiki hii tunayo ujumbe wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi wa visa vya mauaji, uhalifu na unyanyasaji vilivyofanyika kusini mwa jimbo hili, hasa wakati huo mzozo unaendelea mashariki mwa DRC. Akizungumza nasi Bwana Dunia Misi, coordinator wa vuguvugu Machozi ya Raia, amesema kuwa wakati wa mzozo huu kuna vinyume vingi vilivyofanyika, hasa kutokuheshimu haki za kibinadamu na watu kujichukulia sheria mkononi kama alivyoeleza.
Kuanzia le 4 mpaka le 8 Uvira tutapokea baexperts ya matière ya sécurité ya ONU, PNUD na MONUSCO batafika hapa kukia kufanya élaboration, parce unajua kama mwi wakati ya insécurité ilikuwa mu Uvira kulifanyika maatrocités za mingi, mauaji ya mingi ilifanyika na kulifanyika aussi ma injustice za mingi. Sasa hiyo le 4 na le 8 bale baexperts wanapaswa kuwa hapo Uvira juu ya kuangalia kisa kuanza élaborer na kutia équipe mu terrain bataanza fanya uchunguzi juu ya kwanza pata baauteurs ya ile vitu vilikuwa vinafanyika surtout Uvira, Baraka, au Plateau, bale bote wakafanya ile maaction, enquête anze fanywa na ONU, ile madonnées pelekewe ku ONU, ndio watafika hapa hiyo ma le 4 mpaka le 5. Nikizani tutaenda wapokea juu ya kwanza élaborer nabo ma calendrier sisi tutatembea nabo. Ndio tunapokea kwa shangwe na vigelegele ile hatua, maana utajua kama depuis tulianza depuis mwezi wa pili mpaka saa hivi tuko tunapitia mawakati ya mauaji sana. Prison ilikuwa ziko, sheria ilikuwa tena haiko, mafasi za mingi Uvira, Baraka, Fizi, Plateau, mtu alikuwa tulikuwa tushakosa tunaanza ishi mpori. C'est pourquoi batakuya hapo kukia fanya mise en place ya kutia waki anze fanyika na mahakama anze fanya kazi. Sisi kama mashirika za kiraia tunafurahi sana na ile azimio, tunafurahi sana na ile azimio, maana ileta tena heshima kwa Province yetu ya italeta heshima kwa province yetu ya Sud Kivu na ita tena respect population yote ya Uvira, Baraka na Fizi par rapport situation tulikuwa tunapitia hamo. Sisi kama shirika za kiraia tunafurahi sana ile azimio ya wale wa experts wa ONU wafike, na tunawatayarishia cahier de charge yenye tutawapatia parce tuko na mafamia hapa, na tutaomba aussi justice ikuwe rendue après vita, parce que on dit toujours après la guerre c'est la justice.
Mwishowe, Bwana Dunia Misi amesema wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanafanya uchunguzi kwa ngazi zote bila kujali wazifa, jinsia wala dini.
C'est pourquoi tuko tunaambia bandugu wetu bazalendo na bandugu wetu ba FARDC, haiko kukuwa na silaha ndio unakuwa Mungu, haiko kukuwa na silaha ndo unaanza fanyia ndugu yako vitu ambavyo vifanyiki, paske après hii yote kavuyo niko napitikana Muvira, Fizi, Baraka, kile mtu alikufa hapa, maenquêtes zitafanyiwa. Hatuwezi jua kama ni bazalendo niko nafanya vile ama ni FARDC, mais sisi tunaweza regretter tukuta après hizo maenquêtes wote ba mingi watakamatiwa kwenye bazalendo ndio na ufanya vile, ama ba mingi watakamatiwa kwa FARDC ndio kwa mais mpaka saa hii hatuyakuwa ba auteurs benye banasema wanakuia juu ya batu fulani, banakia ndio récolte basi kwa prison za mingi Muvira kulikuwa kama ba prisonnier. Sasa hapo kulikuwa mafuyofuyo, ba prisonnier ba mingi walitoka na kukamata mabunduki, bale sasa bale ba prisonnier wanaanza iba tena watu, wanaanza uwa watu. C'est pourquoi ile enquête batakia fanya itakuwa mu parties zote mbili, haitakuwa tu ya moya, bwana mtangazaji. Itasaidia mu ma situation zote zetu tunapitia Uvira, Fizi na Baraka, pour parce que itaconscientiser batu yote weko nafanya mabaya kuona kama habana tena droit ya kufanya ile mauaji, habana tena droit ya kuiba, habana tena droit ya kuvioler. Kila mtu atakuwa conscient que nikifanya mabaya leo, kesho serikali itafanya mkono wake, kesho watanitangaza. Unaona tuko na watu wenye baonyesha tu mulise kama abawezi tena voyager mu pays étranger par rapport na mabaya ilifanyika. Ile ndio tuko tunalomba bazalendo wetu weko hii masiku bajikaze sana, bajiconscientiser juu tuangalie kitu tutasaidia sie wote nchi yetu, paske hatuwezi construire mwingine yetu mabaya, mais tunaweza construire ndio mazuri.
Na hivi sasa, mpenzi msikilizaji, nampisha mwenzangu Omar Makelelo Zil kwa habari za michezo. Karibu Omar.
Nam, barabara kabisa mwenzangu Safari Alimasi Dilwe. Leo katika habari za michezo tuanzie na habari za michuano ya kombe la mataifa barani Afrika kwa wachezaji wanaoshiriki ligi za nyumbani ambayo zaendelea kutimua vumbi huko katika nchi za Kenya, Tanzania na Uganda, ambako mechi moja iliweza kupigwa mchana wa siku ya pili ya wiki tunayo, ambako Congo Brazzaville waliweza kutoka sare ya kung'ana bao 1-1 na vijana wa Sudan. Lakini vile vile michuano hiyo itakuwa ni ya kutimua vumbi mchana wa siku ya tatu ya wiki tunayo, ambako mechi mbili zitapigwa. Vijana wa Burkina Faso wataweza kuwakaribisha vijana wa Republique Centrafricaine majira saa 10 kamili za jioni, na vile vile timu ya Mauritania watakuwa uso kwa uso dhidi ya Tanzania majira saa 1 kamili za usiku. DRC watakuwa vikali dhidi ya Zambia siku ya 4 ya tariki 7 Agosti 2025 majira ya saa 9 kamili. Vile vile Angola watakuwa vikali dhidi ya Kenya siku ya 4 hiyo ya tariki 7 Agosti 2025 majira ya saa 12 kamili za jioni. Moja kwa moja tujielekeze huko katika bara la Ulaya na habari za majonzi huko Ureno ni kwamba nahodha wa zamani wa klabu ya FC Porto ya Ureno Jorge Costa amefariki dunia mchana wa siku ya pili ya wiki tuna tariki 5 Agosti 2025 akiwa na umri wa miaka 53 baada ya kupata mshtuko wa moyo. Jorge Costa ambaye kabla ya kifo chake alikuwa mkurugenzi wa soka wa FC Porto alipatwa na mshtuko wa moyo katika uwanja wa mazoezi wa klabu hiyo kabla ya kufariki baadaye akiwa hospitalini. Costa anakumbukwa zaidi kama nahodha wa kikosi cha FC Porto chini ya kocha Jose Mourinho kilichotoa ubingwa wa Ulaya mnamo mwaka 2004 ambako FC Porto waliweza kuwafunga vijana wa AS Monaco ya huko Ufaransa mabao 2-0. Jorge Costa amedumu ndani ya klabu ya FC Porto kwa muda wa kipindi cha miaka 15 huku akichezea timu hiyo mechi 383 na akifunga magoli 25 sambamba na kutoa ubingwa wa Ulaya, mataji 8 ya ligi kuu ya huko nchini Ureno, UEFA Cup, kombe la mabara na mataji matano ya Taça de Portugal, aiza FA Cup na mataji manane ya Super Cup ya huko nchini Portugal. Hapo katika nchi ya Uingereza ni kwamba klabu ya Newcastle United wako tayari kumuuza mshambuliaji wao Alexander Isak endapo tu watakamilisha usajili wa mshambuliaji kutoka RB Leipzig ambaye ni Benjamin Sesko. Hatua hiyo inalenga kusaidia klabu kudhibiti matumizi ya kifedha kwa kuweka sawa mzani wa bajeti, yaani kumnunua Benjamin Sesko kutaambatana na mauzo ya mchezaji Alexander Isak ili kuhakikisha klabu hiyo ya Newcastle haivunji mipaka ya matumizi ya kifedha yapo katika nchi ya Uingereza. Klabu ya Newcastle yeyo wameongeza dau la pauni milioni 75 mpaka 90 ili wampate mchezaji huyo Benjamin Sesko. Ofa ya klabu ya Manchester United ya thamani ya pauni milioni 65 iliweza kutupiliwa mbali. Kuna kila dalili yoyote ya Manchester United kukosa kumsajili Benjamin Sesko kama walivyomkosa mchezaji Victor Gyökeres ambaye aliweza kujiunga na mashika bunduki hapo nchini Uingereza, Arsenal the Gunners. Kiungo wa zamani wa klabu ya Arsenal the Gunners kutoka Ghana, Thomas Partey amekamilisha vipimo vya afya kama mchezaji mpya wa klabu ya Villarreal. Safari Alimasidilwe naweka nukta katika habari za michezo.
Asante sana mwenzangu Omar Makelelo Zil kwa habari hizo za michezo. Msikilizaji, endapo ndio unakuja kujiunga nasi, nikukumbushe kwamba unaendelea kuitegea sikio za Kiswahili ya Radio Kivu kwa masafa 93.0 FM. Vile vile unaweza ukatupata kwenye mtandao wetu wa YouTube ukiandika Radio Communautaire Kivu Baraka, usahau kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa tujielekeze huko Kamituga ambako shirika la raia pa Kamituga limeomba kwa makampuni ya Kichina ukarabati vilalo sehemu zote zinazoharibika kuanzia Bukavu hadi Kitutu ndani ya barabara namba 2 ya taifa. Hivyo ni kutokana na mashirika hayo kwa mengi eneo hilo na kufanya chochote kwa raia. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Fazili Mulonda, mwenyekiti wa shirika la raia ndani ya tarafa Mwenga, amesema lazima mashirika hayo wa China ya karabati eneo zinazoharibika ndani ya barabara ya taifa namba 2, kwani ni wao ndio wanasababisha barabara hiyo kuharibika na pia ni wao ndio wanaitumia kila wakati.
Ndiyo tumechukua msimamo huo, maana tumetambua kwamba ni wao wa China ndio wanakuwa wanaofaidia wa kwanza, pamoja na marafiki zao makooperative zetu za Wakongomani wanaofaidia wa kwanza barabara hii, na ni wao wao pia ndio wameharibu pia yenyewe. Kwa ajili ya hiyo tumeona ya kwamba ni vizuri, ni sherti serikali yetu kupitia mnyapara wa mtaa wa Mwenga, kupitia kiongozi wa shefria wa Mzimu watafute nafasi tukae pamoja na hao wa China, maana mnyapara alikuwa anagabula barabara hizi kwa vipande vipande, arudilie tena ile mashirika, tukutane na wenyewe tusomeane hivi barua na kila wamoja wachangize nguvu ili kwamba vilalo hivi ambavyo wamevitumia wenyewe na kufaidia hayo, na pia wao ndio wanavyoharibu ipate suluhisho. Ndio maana tumefanya malalamiko hiyo kwa viongozi wetu kwa ngazi zote, tangu ngazi ya jamhuri mpaka ngazi ya msingi, ili kwamba suluhisho ipatikane na tuone vile vilalo hivi vinaweza kurekebishwa kwa haraka, maana sasa saa hizi malori watu wanakuwa na magumu ya kupita na njaa imeongezeka, bei imepanda kwa ajili ya barabara kuharibika, na watu wetu wameanza kosa namna gani wafanye. Gari zinazopita kwa maji kwa deviation Kibe, wamepita kwa deviation Sugulu, wamepita kwa deviation Mitobo, na hata kilalo ya Lwambia nayo imekwisha kuonesha alama za kuharibika. Ni sherti kazi ifanyike ili kwamba kwa siku zijazo, si mbali kabisa, wakati ya majira ya mvula itakuwa ni hatari sana. Hiyo ndio lengo yetu ya kuandikia viongozi.
Na tujielekeze hivi sasa huko Kindu ambako wafanyakazi wawili kwenye idara za kiserikali eneo la Mikelenge wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa kukopi saini ya mkuu kiongozi wa manispaa ya Mikelenge mjini humo, haswa kwa kutumia kwa ajili ya kuwatapeli watu. Undani wa taarifa hii na Godefroid Musunga Shabani kutoka Kindu.
Kunakuwa vurugo kubwa ndani ya mtaa wa Mikelenge. Ni huko wafanyakazi wawili wamekutwa mkono ndani ya saki wakifananisha saini ya mnyampara wa Mikelenge Miminje Kazobela, na hiyo waliweza kukamatwa, hata askari polisi iliweza kuwashika mkono. Iyalu Ndarabu, kiongozi wa shirika la raia antena ya Mikelenge, alitoa pendekezo yake.
Agent wa kwanza ni agent wa service ya budget ni bwana Shabani, na mwingine ni madame Odile ku service ya état civil. Alors hao agent walikamatiwa mkono ndani ya saki kwa kuweza fanya mainfraction ya mingi sana, notamment faux en écriture na faux usage de faux. Waliimiter signature ya bourgmestre muula wa masiku mingi sana, wako nafanya imprimer yabo maattestation ya macatégories fulani fulani yenye service ya état civil inatoshaka, na wakijipermettre kuiga signature ya bourgmestre na wanajiweka kwa kuujisha ile maattestation na wanabeba ile pesa wanatumia au détriment ya caisse ya commune. Njo bourgmestre ye peke wa commune ya Mikelenge, Madame Mimi Njeka Zobela, alienda kugundua kwa utafiti wake maneno sawa hiyo mu bureau ya état civil, enveloppe ya maattestation ambao waliimiter signature yake, maattestation za mingi zaidi ya 50, na kukakutiwa mwilile enveloppe walikuwa waisha ujisha maattestation ile siku asubuhi ya 75,000 francs.
Hapo hapo kisha wao kukamatiwa, polisi iliweza kuwafungua, na hiyo ikasikitisha shirika la raia la huko Mikelenge. Iyalu Ndarabu anazungumza mara ya pili.
Huyu kapiteni Paluku hakamufunga et c'était à notre présence, na mimi président ya société civile nikuwa pale, bourgmestre aliniita akanyonyesha ile problème. Vraiment tukaregretter mingi sana, na njo tunadécouvrir leo caisse ya commune ya Mikelenge haijae, kumbi kuko watu wenye kuujisha maimprimer de valeur ya commune ambayo tuko na chunga ituyazie caisse. Alors tunashutumu kapiteni Paluku kiisha construire ile dossier akabaacha bale batu ku prison.
Na mitia kutokea Kindu, mji mkuu wa jimbo la Maniema, Godefroid Musunga Shabani kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Na huko Moba ni kwamba harakati za kuwapa chanjo watoto waliochelewa kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa kupooza zimeanzishwa rasmi Jumanne hii ya tariki 5 Agosti 2025 katika mtaa wa afya wa Moba jimboni Tanganyika. Mengi zaidi na Isdor Kashulwe kutoka Moba.
Mtoto mmoja ambaye tangu kuzaliwa hajapata chanjo amepewa chanjo muda wa kazi ya kuwapa chanjo watoto waliochelewa chanjo wakati wa kampeni ya chanjo ya mlango kwa mlango mwezi Julai uliopita mwaka 2025. Tupo ndani mwa mtaa wa Mulamba katika tele kitongoji cha Moba Poro, eneo ndogo ya afya ya Moba Poro katika eneo ya afya ya Moba. Mtoto huyo miezi 6 amechelewa chanjo kwa sababu wazazi wake wamekufa, kwa mujibu wa msimamizi wa mtoto. Ni kwa neema ya kadhia ya kuwapa chanjo watoto waliochelewa kupata chanjo ambapo mtoto huyo amepewa chanjo, jambo lililomfurahisha msimamizi wa mtoto.
Akupataka tena kwa sababu mzazi wake mwanaume akufaka anakuwa na miezi 6. Chanjo inasaidia kwa ajili ya kukinga mtoto.
Unaweza kuwaambia aje bale wazazi bena bapendi leta batoto wapate chanjo, utaweza kuwaambia nini?
Tawaambia wazazi wapeleke watoto kwa ajili ya kupata
Juu ya nini wapeleke watoto?
kwa ajili ya kuepusha magonjwa.
Mtaa wa Mulamba umeorodhesha visa viwili vya PIFA hususan matokeo kwa ajili ya thibitisho yanasubiriwa. Jambo la wasiwasi sio tu kwa waganga, ila athari kubwa kwa ajili ya wakazi wa mtaa huu iwapo visa hivyo vya PIFA matokeo yatathibitishwa.
Kama mnatukuta hapa kwa eneo la Mulamba, ni kuja kufuatilia watoto wapate chanjo zaidi, wale watoto ambao hawakuweza kumaliza chanjo yao na wale ambao hawajaanza bado chanjo, njo inatufanya sie kuwafata kuweza kubachanja. Kama tunasema tu Mulamba ni kufatana na makaa ambao tulipata watoto ambao tayari wanapooza, na wakati tunapata hiyo watoto wanapooza, ni ile ilitusukuma tukuje haraka kwa kuwachanja wengine. Sababu gani? Ni kwa sababu hii magonjwa ni magonjwa ambayo inaambukiza, na mtoto mmoja akipatikana na hii magonjwa ana uwezo wa kuambukiza watoto 200. Na kwa hiyo sisi kwa sababu tunapenda watoto, na hii watoto njo watafanya kazi kwa kesho, na wao njo wataendelesha dunia kwa kesho. Kwa hiyo tunakuya kwa haraka sana ili tuweze kuwachanja watoto wengine kabisa. Tulipata ni watoto wawili ambao walipooza, tunesha beba Choo yao tunaituma ku ngazi za juu ili wende wapime kama kweli ni kidudu kile kya poliomyelite. Ndio kile kinatufanya sie tuye kwa haraka huko. Kwa wazazi, kumpenda mtoto ni kumpatia chanjo. Wazazi waendelee kuleta watoto ili wapate chanjo, na sisi waganga hatutachoka kuja kuwapatia watoto chanjo.
Uhamasishaji wa moja kwa mwingine umeanza mbele ya kazi ya kuwapa chanjo watoto wao waliochelewa kupata chanjo, hususa ujumbe nyingi kuhusu umuhimu wa chanjo na mazoezi ya kukua umetolewa wazazi waliofika pahali kwa ajili ya kupewa chanjo watoto wao. Nikiripoti toka Moba Dhidor Kashule, Radio Kivu.
Na tumalizie taarifa hizi na habari za kitaifa ambako baada ya matokeo ya mitihani ya kitaifa kwa wanafunzi wa kidato cha 4 sekondari kuwekwa rasmi kuanzia Jumapili ya tarehe 3 Agosti 2025, maoni tofauti yameanza kutolewa kote nchini kutokana na kuwahi kwa matokeo hayo. Undani wa taarifa hii naye mwenzetu Isaac Muluchashibe ambaye tuandalia ripoti kabla hajaja hapa studioni.
Wizara ya Elimu ya Kitaifa na Uraia Mpya ilishangaza kila mtu kwa kutangaza kutolewa kwa matokeo ya mitihani wa mwaka 2025 siku tatu tu baada ya kufanya mitihani hiyo. Taarifa hii inazua mjadala kabambe. Wamoja wanaamini kwamba matokeo haya yameandaliwa na wizara kwa sababu ya kuwahi programu ya kubadilishwa kwa serikali iliyotangazwa na rais, wakati wengine wanakadiria kwamba ni mafanikio tu ya uvumbuzi ulioanzishwa na waziri wa elimu Raïssa Malu. Ni bora tukumbushe kuwa matokeo haya ndiyo matokeo ya mitihani ya kitaifa yaliyotangazwa mapema zaidi kuliko miaka mingine ya nyuma kote nchini. Na bila shaka kutangazwa au kutolewa mapema kwa matokeo haya yameibua mjadala mkubwa kati ya wananchi. Wizara ya Elimu nchini imepongeza usahihisho huo uliofanyika kwa haraka kwa kutumia AI au akili mnemba na vituo vya kisasa vya usahishaji vilivyofunguliwa huko Mbuji-Mayi na Lubumbashi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza matokeo ya kwanza ya mitihani wa taifa mwaka 2025 kwa mikoa mitatu ya kielimu ikiwemo Kasai Orientale ya kwanza, Haut-Katanga ya kwanza na Kinshasa Montaba. Pamoja na kiwango cha mafanikio cha asilimia 72, matokeo haya yamepongezwa na jopo la wahusika ambao wameangazia ukali wa mchakato wa usahishaji pamoja na uvumbuzi wa kiteknolojia ulioanzishwa mwaka huu kwa kutumia akili bandia ili kuhakikisha kuwa mitihani inasahihishwa kwa haraka zaidi. Hatua hizi zimewezeshwa kutangazwa kwa matokeo ndani ya siku tatu tu, muda rekodi katika historia ya mitihani hii. Matokeo ya mikoa mingine yatatangazwa baadaye. Mamlaka za elimu zinawahimiza wagombea kufuatilia habari kwenye vituo rasmi kwa ajili ya matangazo yajayo.
Msikilizaji, bila shaka ni hapo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa wewe ambao ulitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Na shukuru job zima la wahariri wa habari wa Radio Kivu aliyokamilisha kuandaji wa uchambuzi wa habari. Aliyokuletea uchambuzi huu si mwingine ni mimi Safari Almasi Lemetinoir. Sina la ziada na kuaga nikikutakia usiku mwema huku nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.